Kuna uwekezaji pia. Kama mwekezaji yupo tayari kuwa na sisi na hii timu anaitaka, basi atoe pesa, afungue pochi, afanye investment kubwa, tusajili wachezaji wakubwa. Kuna mtu kama Segi Pokombo, Aziz Ki hajasaini Yanga, Mohamed Dewji Mo, tia bilioni 5 pale, tumchukue Aziz Ki aje tusaidie pale, ni mchezaji mzuri mpaka dakika anadangulia Yanga, inawezekana asubiri ofa ya Simba au unasemaje?
Tumeweza kufeli.
Na ni miaka mitatu consistent tunafanya lazima tufanye reform. Kuna mahala tunakosea sisi kama club, kuna mahala tunakosea kuna mashabiki, lakini kuna mahala tunakosea kama management ya club ya Simba, lakini pia kuna uwekezaji pia.
Zangu na mashabiki wanachama
Kama mwekezaji yupo tayari kuwa na sisi, ruksa afunge, lakini
na hii timu
Kwa hiyo mnakubali au
tunakubali kwa staili hiyo, tunakubali kwa sababu akifunga pesa ni maana yake sisi tumeshindwa kupata tiketi ya kwenda kimataifa. Kwa hiyo bora tumwombe Aziz Ki kesho afunge na pesa ashindwe kufunga ili tupate tiketi ya kwenda kimataifa.
Dkt. Mo, mbona hizo dua
Mwenyezi Mungu atunusuru kabisa.
Azam mnamuombea mabaya.
Tunamwombea mabaya ili apoteze mchezo, apate draw au asare mchezo wake dhidi ya Geita Gold. Ni mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia Geita Gold nao wana nafasi mbaya ya kudrop, ya kushuka daraja. Kwa hiyo ili wanusurike walau waende kwenye playoff lazima mchezo huo washinde, unaelewa? Wakifungwa maana yake wanashuka daraja. Kwa hiyo wana nafasi ngumu ukizingatia Simba tunahitaji mchezo, Azam pia anahitaji mchezo. Azam msimu huu amezamiria jambo. Unaona kila game anashinda. Mechi yake ya mwisho ameshinda bao.
Ya kwanza lakini leo hii 5-1.
Simba ni aibu, timu kubwa barani Afrika, timu namba 7 kwa ubora, kugombania nafasi ya tatu, nafasi ya pili na Azam, timu ya juzi, timu ambayo hata mtoto wangu wa kwanza haijui. Sio vizuri. Kwa binafsi tumeferi pakubwa sisi kama Simba, ni swala la kujitathmini na kujisahihisha, kuona kwamba waliopo nafasi hizi za uongozi wanatosha. Kama wanatosha waendelee kubaki, ila kama hawatoshi, nashangaa mpaka dakika hii Dr. Mohamed Hamisi naongea na nyinyi waandishi wa habari wako ofisini pale, sio vizuri, nashangaa mno. Poleni kwa heka heka, lakini zoezi ambalo lipo mbele yenu hapa ni upande wa sisi kama wadau au sisi kama kampuni ya Transcend Global Group of Company pamoja na IGT Insurance Group of Company kuja kutukabidhi vifaa vya michezo ambavyo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa kidogo ambacho tunacho kukabidhi kwenye ngazi ya mkoa na wilaya kwa maafisa elimu kwa ajili ya zoezi zima la michezo ya UMISETA na UMITASHUMITA katika mkoa wa Dar es Salaam ambalo linaanza kufunguliwa, linafanyika hivi karibuni kwa ajili ya kumtafuta mshindi wa mkoa ambaye atakwenda kutuwakilisha taifa itakayofanyika pale mkoani Tabora. Kwa hiyo mimi kama Dr. Mohamed Hamisi nikiwa kama balozi wa kampuni hii, hapa mbele yenu tuna jezi au vifaa ambavyo tumevileta kama wadau kuwaunga mkono vijana hawa au shule hizi ambazo zinashiriki mashindano haya ili waweze kutimiza lengo lao ambalo wamekusudia. Na hizi ni mfano wa jezi kama hii ni wilaya Temeke, jezi yao itakuwa hivi kama mnavyoona, na tutamkabidhi afisa elimu, tutamkabidhi afisa michezo wa mkoa, yes, ambaye pia atawakabidhi afisa elimu wa wilaya ya Temeke. Mheshimiwa, karibu na jezi ndio hizi.
Tukabidhi kwanza. Hizi tuweke chini.
Hizi weka chini.
Hizi.
Tunakwenda wilaya ya Kigamboni. Kwa wilaya ya Kigamboni jezi zao ni hizi hapa. Mfano huu. Kwa upande wa Ilala jezi yetu itakuwa ni hii hapa, ndio ambao tunaitoa hapa leo.
Upande wa Kinondoni jezi yetu ndio hii hapa, bora kabisa, ina material mazuri, jezi ya kisasa na original. Kinondoni, geuze mbele kidogo. Sisi kama wadau Transnet Global Group tuko hapo kuonesha. Kwa upande wa Ubungo jezi yetu itakuwa ndio hii hapa, na muonekano wa mbele ndio kama huu mnavyoona. Ubungo uza hivi, wilaya yao waione, wamefikiwa na jezi nzuri. Hii sasa ni ya mwenye mkoa wake, jezi ya mwenye mkoa wake wa Dar es Salaam. Tumeipa rangi hii hapa kwa muonekano huo wa nyuma, muonekano wa mbele upo hivyo. Tunamkabidhi afisa michezo wa mkoa wa Dar es Salaam, mheshimiwa mwenyewe ndo tunaye hapa kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuhabarisha umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuhabarisha kile ambacho kinajiri katika taifa letu. Mmefanya kazi kubwa usiku na mchana, hamlali, mjipigie makofi mengi sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Leo tukio letu limeishia hapa, ilikuwa kukabidhi vifaa vya michezo kwa ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam, kampuni yetu ya Transnet Global Group ikishirikiana na kampuni mwenza ya IGT Group, IGT Insurance Group of Company, kuja kuona namna gani ambavyo tungemuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwenye swala zima la elimu kwenye ngazi ya mikono ya michezo, kusapoti vijana wetu ambao wanashiriki mashindano ya UMITA SUMITA pamoja na UMISETA kwa ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam, ambao wao wanatafuta mshindi wa taifa ambaye atakwenda kushiriki mashindano ya ngazi hizo kwa taifa katika mkoa wa Tabora, ambao Mheshimiwa Waziri atakuwa, Waziri Mkuu anadhani atakuwa ndio mgeni rasmi mashindano hayo. Niwashukuru sana, nikiwa kama balozi rasmi wa kampuni hizi, maana yake Transnet Global Group pamoja na IGT. Sasa tuzungumze yale ambayo yanatuhusu ya michezo. Ulizeni maswali mnayotaka kuuliza, kizingatia tumekosa ubingwa mara tatu mfululizo. Jana nimeona kuna watu wametia mbwembwe nyingi sana pale viwanja vya Msimbazi. Kiufupi hawajui kufanya paredi, wamefeli na hawajui kushangilia.
Walistahili
Alafu tamasha lao lilidoda, uwanja ulikuwa haujajaa, hauna watu. Kwa binafsi wasubiri sisi mwaka kesho tukipata ubingwa, tutawafundisha namna ya kusherehekea ubingwa.
Tunapata sasa huo ubingwa mwaka kesho.
Kwa afu kombe lenyewe baa kweli yani. Kombe gani lile bwana? Kombe la 30 linakuwa lile.
Ingekuwa lako lile.
Of course wamechukua ubingwa mara 30 kama ambavyo wanasema, na walipaswa wao waweze kuonyesha kitu cha tofauti. Wamefanya vile vile, hakuna ladha mpya. Na ndio maana waandishi wa habari hamjauza story sana jana, kwa sababu hakuna kitu ambacho kimefanyika. Kwanza uwanja ulikuwa hujajaa kwenye tamasha lao lile, uwanja ulikuwa ni robo ya uwanja, wameingia gharama kubwa, wametumia hela nyingi, alafu hela wanazopata kidogo. Kwa binafsi wamefeli. Sisi binafsi kama klabu ya Simba tumejipanga pakubwa kwa msimu ujao kuja na mipango miendelevu mikubwa ya kuona kwamba tunapata ubingwa ambao tumepoteza kwa miaka mitatu. Tumeumia kama wadau wa michezo. Dr. Mohamed Amis kama msemaji wa Sawi la Simba VIPA, nimeumia sana, na mimi sikulala usiku wa jana, sikulala kabisa.
Paredi.
Kombe baya linakutesa, kombe baya linakutesa.
Yaani kombe baya linanitesa, yani sikulala, kombe baya linanisumbua, usingizi sikupata mpaka alfajiri, bado niko macho kwa sababu haiwezekani tutambie Kariakoo pale makao makuu ya Msimbazi ya miaka mitatu. Ni wakati wetu wa viongozi sasa kuamka.
Kuamka na kuweza kuona kuna haja sisi wana Simba kupata tena raha. Tumesema inatosha manyanyaso, sasa basi tunataka ubingwa. Iwe mvua iwe jua, Trage na watu wako tunataka ubingwa. Mangungu na watu wako tunataka ubingwa. Kama kazi imeshindwa basi kaeni pembeni, waje ambao wanaweza kutupa ubingwa ili msimu ujao na sisi tufanyaje? Tufurahi.
Kesho
Sasa Dokta, kila mmoja anaonekana kuongea kauli yake kwa upande wenu, na unasema mwakani nyie mnarudi vizuri kwenda kulichukua ile kombe. Kama bado hakuna mmoja, hakuna umoja, kila shabiki anaongea lake, huyu anaongea lake, mnaona uwezekano wa kuweza kuwatoa Yanga ambao kwenye utulivu?
Yaani ni kwamba hii shabiki kuongea kila mmoja kwake, ni viongozi wetu wametutengenezea hivyo. Yaani viongozi wetu wametugawa kuanzia juu mpaka chini. Wametengeneza magrupu kwenye uongozi, makundi kwa upande wa mashabiki, kuna wanaowasupport, kuna wanao ambao hawasupport. Ukiangalia uongozi wetu sisi umefeli pakubwa, unaelewa? Umefeli kwa sababu miaka mitatu hatujapata nini? Hatujapata ubingwa. Ni kweli ufanye umefeli. Yaani uongozi wa Mangungu na watu wake umefeli, uongozi wa Trage na watu wake ufanye umefeli. Sisi binafsi baada ya kujua kama umefeli, wametutengenezea magrupu ya kutugawa. Kuna watu wanawasupport, kuna watu hawasupport. Kuna watu wanaongea ukweli, kuna watu hawaongei ukweli, wanaoficha ukweli hali ya kuwa na wao wanaumia. Kwa hiyo sisi binafsi au mimi binafsi nimeamua kuongea ukweli kwamba tumefeli pakubwa kwenye ngazi ya administration, manake kwenye uongozi, tumefeli pakubwa kwenye uwekezaji, tumefeli pakubwa kwenye kusajili. Haya yote yanatokana kwa sababu hatuna kikosi bora cha kutoa upinzani chana kwa wapinzani ambao tunagombana nao ambao ni Yanga Africa. Yanga msimu uliopita alikuwa bora kwa sababu alikuwa na kikosi bora. Sisi kikosi chetu kilikuwa sio bora sana kama wenzetu. Hatukuwekeza kwenye pitch, tuliwekeza kwenye propaganda na maneno. Ndio maana mwisho wa siku tumefikia hapa. Ule uhalisia hatukuishi. Tumeishi kwenye, yani dua, tunaomba dua nyingi kuliko uhalisia. Yani mechi ikifika tunaomba dua nyingi kuliko uwezo wenyewe. Inataka tupate timu ambayo mechi ikifika, pamoja na dua ni muhimu kuomba, lakini zinakuwa ni chache tu, lakini uwezo ndio unaamua ndani ya uwanja. Ukiangalia namna ambavyo Yanga Afrika wametuzidi, alama hizi ambazo wametuzidi ni mechi kadhaa kadhaa ambazo tumedondosha drop. Kwa mfano kwake tumedondosha alama 6, kwa Namungo tumetoa draw alama 1, Kagera alama 1, lakini KMC alama 1. Ukija kwa Prison tumeonyesha alama zote 3. Maana yake kama tungeshinda michezo hiyo tungekuwa na sisi na kusema kwamba leo okay tunaweza kutumishana misuli na Yanga African na tungekuwa tunagombania nafasi ya kwanza. Lakini leo hii Simba ni aibu, timu kubwa barani Afrika, timu namba 7 kwa ubora, kugombania nafasi ya tatu, nafasi ya pili na Azam, timu ya juzi, timu ambayo hata mtoto wangu wa kwanza haijui. Sio vizuri. Kwa binafsi tumeferi pakubwa sisi kama Simba. Ni swala la kujitathmini na kujisahihisha, kuona kwamba waliopo nafasi hizi za uongozi wanatosha. Kama wanatosha waendelee kubaki, ila kama hawatoshi, nashangaa mpaka dakika hii Dr. Mohamed Hamis naongea na nyinyi waandishi wa habari wako ofisini pale. Sio vizuri, nashangaa mno.
Dokta, vipi kitokea kesho mkaikosa tena na nafasi ya pili?
Taumia vibaya sana, taumia mno. Yaani bora tu Mungu atunusuru.
Mfunge zaidi ya magoli 9 au 10 ili mlipate.
Bora tu Mwenyezi Mungu atunusuru kabisa.
Azam mnamuombea mabaya?
Tunamwombea baya ili apoteze mchezo, apate draw au asare mchezo wake dhidi ya Geita Gold. Ni mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia Geita Gold nao wana nafasi mbaya ya kudrop, ya kushuka daraja. Kwa hiyo ili wanusurike walau waende kwenye playoff lazima mchezo huo washinde, unaelewa? Wakifungwa maana yake wanashuka daraja. Kwa hiyo wana nafasi ngumu ukizingatia Simba tunahitaji mchezo, Azam pia anahitaji mchezo. Azam msimu huu amezamiria jambo. Unaona kila game anashinda. Mechi yake ya mwisho ameshinda bao 5-1. Maana yake kuna jambo, kuna alama au kuna message ametuma NBC Premier League, hasa kwa hawa majanti wa Kariakoo, Simba na Yanga bana, msimu ujao tutakuwa pamoja kwenye kimataifa. Kwa hiyo sisi kama Simba tutajisikia vibaya na tutaishi maisha magumu na ya kinyonge kama msimu ujao hatutacheza michezo ya kimataifa, maana yake klabu bingwa ya barani Afrika. Ukiangalia Simba miaka mitano mtawalia tumecheza CAF Champions League consistency kwa mafanikio makubwa, kufika robo finali ya CAF Champions League mara 4 sio jambo dogo. Leo unakuta automatic tunatolewa nafasi hiyo, tunaenda kucheza shirikisho, na inawezekana shirikisho pia kwa taarifa nimezisikia inawezekana likafanywa likafutwa. Kama likifutwa, maana yake kombe pekee ambao tutashiriki msimu ujao wa kimataifa maana yake ni African Football League. What a loss.
Mtakuwa mnaelea tu la
What a loss. Yaani ni mazingira magumu sana, ni hasara kubwa sana. Tutalia na Imani Kajura, tutalia na Mangungu, tutalia na Trageni, tutalia paka na MO Dewji, kwa sababu hao ndio wamepelekea haya yote ambayo tunaona hapa yatendeka. Maana yake kama tulikuwa na uongozi bora ambao ungefanya usajili mzuri kuanzia dirisha kubwa la usajili msimu uliopita, dirisha dogo la usajili, ukasimamia kikosi chetu vizuri, ikapanga mipango yake vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Maana yake mimi leo na wewe singesubiria mechi ya mwisho ndio iamue Simba kucheza kimataifa. Maana mechi ya mwisho ingekuja Simba tayari mechi ya bonus tayari na tiketi ya qualify kule CAF Champions League. Lakini mpaka unaona leo hii masaa yabaki 24, hatujui kama kesho Simba ataenda kimataifa au haendi. Maana yake huku ni kufeli pakubwa kwa nafasi ya uongozi ambao wanao na wengine wote ambao sio sababu ya timu. La yangu mimi kama mdau wa soka, lakini kama pia mchambuzi wa masuala ya soka katika nchi hii, lakini pia kama msemaji wa tawi kubwa, tawi la Simba VIP, ninasema Kama viongozi wameshindwa kuachia madaraka wenyewe, basi watuoneshe kitu, na kama hawezi kuonesha kitu, basi sisi tutatoa kwa njia yoyote tunayojua sisi pale kuna nafasi zao, ili tuweke watu ambao watakuwa ni watu wa mpira ambao wao watatufaa, wao wataisababisha klabu hii iweze kuwa na makali makubwa, klabu hii iweze kurudi katika piki ambayo tumezoea. Swali lingine la mwisho, tuondoke. Una haraka unakimbilia wapi? Mtu mwenyewe hata mke huna.
Kesho Faisal naombea afunge au maana mbio za ubingwa ni na unaopigania ni Faisal na Aziz Ki. Kesho unasimama wapi?
Mimi kesho simwombee Faisal afunge, kwa sababu akifunga inawezekana goli hilo ndio likaivusha timu yao kwenda kimataifa. Kesho Faisal, Mungu amwamshe vibaya, Mwenyezi Mungu wa mbinguni amwamshe vibaya, kila analopiga litoke nje na asipate goli hata moja. Na Azam, Mwenyezi Mungu kama ananisikia kwa utukufu ambao alionao, basi aweze kuwanyongonyesha waingie vibaya, ikiwezekana afungwe bao tatu na sisi tushinde walau hata kibao kimoja, walau tupate nafasi hiyo. Tumekosa kikombe cha NBC Premier League, walau tu faraja yetu hiyo kwenye kimataifa msimu ujao. Ni aibu, ni aibu kwa nchi hii. Unajua soka la mpira nchi hii role model ni Simba Sports Club kwa miaka 5 na anabisha. Hiyo haipingiki. Ya hamasa kimataifa ya Simba wiki ijayo itakuwa ni wiki ya kimataifa ya Yanga. Uone jinsi ambavyo nchi itakuwa imechangamka, lakini kama Yanga ataenda peke yake kutakuwa hakuna ubize, hata nyie pia mtakuwa hamuuzi.
Tubize. Azam watakuwepo.
Azam hana mvuto mbele ya Simba. Simba ni brand kubwa. Simba ndo taifa, ndo role model wa mpira nchi hii. Lazima Simba atakiwa acheze kimataifa ili vibarua vya watu viendelee kuwepo madarakani na nchi iendelee kufurahi, kwa sababu sisi ndo tunatoa wapiga kura wengi katika taifa hili.
Kwa hiyo kesho Aziz Ki afunge.
Kesho Aziz Ki ruksa afunge, lakini tunakubali kwa staili hiyo, tunakubali kwa sababu akifunga Faisal maana yake sisi tumeshindwa kupata tiketi ya kwenda kimataifa.
Kwa hiyo mnakubali au mfunge?
Kwa hiyo bora tumwombe Aziz Ki kesho afunge na Faisal ashindwe kufunga ili tupate tiketi ya kwenda kimataifa.
Dr. Mo, mbona hizo dua zimechelewa sana? Zingekuwa mapema leo hii msingekuwa mnalilia hivi na
Mimi binafsi nimeshatia ubani mara kibao, sio leo wala jana, bali nilikuona tu kama kombe aliko nafasi upande wetu, nikaanza kutia ubani kumwambia Mwenyezi Mungu ambaye namwamini, Mungu wangu wa ukweli. Mungu, pokea dua hizi. Sisi mashabiki wa Simba tunakuhitaji sana kipindi hiki, uwe mfaraja wetu, maana watu wote wametutenga isipokuwa wewe peke yako ndio mfaraja wetu. Mungu, katika nchi hii wenye furaha ni wachache, tulio wengi hatuna furaha. Nusu au robo tatu ya nchi hii ni mashabiki wa Simba, hatuna furaha. Mwenyezi Mungu, tuone kilio chako sisi Baba, tusaidie kesho tuende kimataifa Baba, ya Azam apoteane, afungwe hata bao moja au atoe draw.
Amen.
Mungu tusaidie, tuko chini ya miguu yako, kama tumekukosea tusamee Mungu wangu, ili msimu ujao nasi Dr. Mohamed nipate pa kuongelea. Sasa kama siendi kimataifa taongeaje jamani?
Ongelea hata Azam nyumbani, uzalendo.
Kama siendi ndachambua nini sasa?
Hata Azam
Kama kimataifa msimu ujao ndachambua nini?
Unaichambua au
Uzalendo. Yanga
Ndachambua nini?
unaichambua Yanga?
Azam wapo.
Jamani, jamani, nitachambua nini jamani? Kwa Mwenyezi Mungu nisaidie. Na nyinyi mnisaidie kuomba dua kwa sababu Dr. Mohamed Hamisi tutamsikia kama Simba afanye vizuri. Vizuri.
Mheshimiwa Tarimba anasema kwamba Simba kombe lenu lilobakia ni kushabikia tu kiasi.
Sasa tutafanyaje ndugu yangu? Ndo kitu ambacho tumekipata, ndo achievement ambayo tumepata. Unajua malengo ya Simba msimu huu ilikuwa ni kuchukua NBC Premier League ambayo tumeferi. Ilikuwa kuchukua FA Cup tumeferi. Ilikuwa kuchukua Ngao ya Jamii tumefanikiwa. Ilikuwa kufika nusu finali ya CAF Champions League tumeferi. Sisi kama klabu tunafanyaje? Maana yake asilimia 80 ya malengo tumeweza kuferi. Na ni miaka mitatu consistent. Tunafanya lazima tufanye reform. Kuna mahala tunakosea sisi kama club, kuna mahala tunakosea kuna upande wa wanachama wenzangu na mashabiki, lakini kuna mahala tunakosea kama management ya klabu ya Simba, lakini pia kuna uwekezaji pia. Kama mwekezaji yupo tayari kuwa na sisi na hii timu anaitaka, basi atoe pesa, afungue pochi, afanye investment kubwa, tusajili wachezaji wakubwa. Kuna mtu kama Segi Pokombo, Azikia Jasani Yanga, Mohamed Dewji Mo, tia bilioni 5 pale, tumchukue Azikia aje tusaidie pale, ni mchezaji mzuri mpaka dakika anadangulia Yanga, inawezekana asubiri ofa ya Simba, au unasemaje? Kwa hiyo binafsi niseme tutengeneze wachezaji wazuri wenye quality nzuri ya kushindana na watu wakubwa na vilabu vikubwa barani Afrika, ndipo ambapo tutaachieve msimu ujao mafanikio makubwa ambayo sisi kama klabu tunataka tufike mbele.
Dokta Ally Kamwe alisema kwamba maneno yake yatunzwe, watu watajua ni yupi anayeondoka, Aziz Ki anaenda Simba au kuna mtu anatoka Simba anaenda.
Chama mpaka dakika hii chama za Cuba na za Cuba hizo. Mpaka dakika hii Clatous Chota Chama, mshambuliaji wa klabu ya Simba, kiungo mshambuliaji, mpaka dakika hii hajafanyaje, hajasaini mkataba na klabu ya Simba mpaka dakika hii. Lakini pia taarifa nilizonazo za kiintelijensia zinasema ameshasaini mkataba awali na klabu ya Yanga. Kwa hiyo inawezekana wakamalizana kabla ya tarehe 3 mpaka tarehe 5 ya mwezi unaokuja, maana yake wiki ijayo. Klabu ya Simba itaka kumpa ofa mwaka mmoja, yes, pamoja na mshahara ule wa milioni 25 kwa shilingi 200,000, kwa shilingi milioni 200 ambayo sign fee ya miaka miwili, mwaka mmoja. Yeye amekataa ofa hiyo, akasema ndogo, akataka apewe milioni 400 pamoja na mikataba ya miaka miwili na mshahara uongezeke, kitu ambacho uongozi wa Simba umeona performance ambayo alikuwa nao msimu huu na kweli haikuwa bora, nyewe wenyewe mmeona.
Takwimu zake sio bora mpaka dakika hii, ana assist 8 tu mpaka dakika hii. Kwa hiyo hakuwa ni mtu ambaye deserve kupata hiyo ofa ambayo yeye amedemand. Lakini upande wa pili muonekana ofa hiyo wanaweza kumpa kwa sababu ni mchezaji wa ndoto yao. Miaka yote wamekuwa wakimsajili Chama zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo wana ndoto ya kuona mtu kama Chama kwenye kikosi chao, na ndio maana unaona Ally Kamwe anatamba sana kwamba lazima wamsajili Chama, si Chama si na mabango wamesha aondoke, kwa sababu sisi Chama tunamshukuru kwa sehemu ambayo ameitumikia klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa. Hatukatai, ni one of the best midfielder ambaye tunaye katika taifa hili, ambaye amefanya makubwa sana NBC Premier League, na kweli amebeba timu mabegani kwa miaka yote ambayo yuko na sisi. Tunamshukuru. Kama ataamua kwenda klabu ya Yanga, all the best, tunamtakia kila la heri. Kama ataamua kubaki Simba, tunamtakia kila la heri pia kwa maisha hayo, kwa sababu sisi wana Simba hatuna baya, hatung'ang'anii wachezaji.
Kwa kauli hiyo Dokta, inaonekana kama ndo mshaanza kufeli kama Simba, kwa sababu kauli ya semaji kwa maana Ahmed Ally alisema kwamba mwekezaji sasa hivi anachukua jukumu lote la kubeba maanake usajili, maanake mshaanza kufeli hapo.
Sisi hatujafeli. Maana ya kusema mwekezaji anachukua dhamana ya kusajili yenyewe, maana yake ndio ile kauli yangu niliyokuwa nawaambia kwamba mwekezaji alikuwa atoe hela ya kuwa atoe hela ya usajili. Kama ameamua kutoa hela ya usajili, basi ni kipindi hiki ambacho kelele zimekuwa nyingi, na hizi kelele wana Simba hawataki kutuchukia, zinasaidia kwa sababu usipompigia tajiri kelele hatoi hela. Unaelewa vizuri? Ofisini kwako mwenyewe usipompigia kelele tajiri aingizi hela. Kwa hiyo tunataka tumwambie tajiri kama amekubali kutoa hela, basi atoe hela nyingi za kutosha ili tusajili wachezaji ambao ni wazuri watakaotuvusha msimu ujao na kuchukua kikombe. Sio watu kila siku tunafanyiwa dhihaka na dharau na Yanga. Kila siku wanapita pale Msimbazi Kariakoo kututishia. Nasi msimu ujao ni mpya, tuungane kama taifa, tuache kuchukiana madongo. Huu sio wakati wa Simba kushambuliana, ni wakati wa kusimama kama taifa, ni wakati wa kusimama kama wana Simba, nguvu moja, kushirikiana sisi wanachama na mashabiki kuijenga timu yetu ili iweze kufanya vizuri msimu unaokuja.
Kama Yanga amemchukua.